Tena maandiko yako wazi, yanaonyesha vizuri kabisa. Anaanza anasema mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto. Mungu hawezi akakupeleka mahali pa kumiliki na kutawala kama una ndoto, kama una maono. Do you have any vision concerning your nation? Je, una maono gani kuhusiana na taifa? Una maono gani kuhusiana na Tanzania? Una maono gani kuhusiana na Afrika? Una maono gani kuhusiana na familia yako? Una maono gani kuhusiana na watoto wako? Una ndoto gani? Una ndoto gani kuhusiana na ubinti wako? Au unasema mimi nasubiri kuolewa tu? No. Unatakiwa kuna kitu uanze kufanya kabla ya kwenda kuolewa. Kuna watu ndoto kubwa walionayo ni kuolewa tu. Na ndio maana wakiingia kwenye ndoa wananyanyaswa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu pekee walichonacho, we are just waiting for marriage. The only thing that you can fight with all your energy is about marriage, is about man, is about women. Kitu pekee ambacho unaweza ukapambania na ukatoka jasho ni mwanaume au mwanamke. Hilo ni tatizo. Mwanamke unakaa mahali, kitu pekee unaweza kupambania ni mwanaume. That is a problem. Hilo ni tatizo. Jifunze kuwa na maono, yapambanie maono yako. Pambania ndoto zako. Pambania kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Anza kupambania hapo. Unapambania kwamba mimi nataka niwe mwanasiasa. Anza kuweka jitihada, anza kuweka bidii. Unapambania kwamba mimi nataka nihakikishe ofisi yangu inaenda inafika mahali fulani. Anza kupambana hapo. Achana na mambo ya suruali na sketi. Hatuoni mahali ambapo maandiko yanasema Yusufu akampambania yule mwanamke. Amna. The problem that we have in our generation, kitu pekee ambacho tunaweza kupambania ni mapenzi. Stories zinazohit kwenye magazeti, stories zinazohit kwenye mitandao ya kijamii ni mapenzi. Sio tena mambo ya maana. Hautaona stories za kibiashara zina hit. Hautaona tena michakato ya kimaendeleo ina hit. Kitu pekee ukisikia fulani afumaniwa, kila mmoja anataka asome, kila mmoja anataka kusikiliza. Hakuna mtu anaweza anataka biashara gani sasa hivi inatoka sana? Hakuna. Few people, watu wachache. Na watu wanaoweza kuanza kutafuta taarifa za jinsi hiyo ni watu wenye maono. Wangapi wananielewa ninachoongea? Safari ya Yusufu ilikuwa ni safari ya maono, safari ya ndoto. I know where I'm going. Najua ninakoenda. Inamaanisha kwa tafsiri rahisi, hata Yusufu alikuwa makini na marafiki alionao. Why? Kwa sababu alikuwa anajua anakoelekea. Yusufu alikuwa makini na mahusiano kwa sababu alikuwa anajua mahali anapoelekea. Sometimes you are careless because you don't have vision. You are careless because you don't have anything to dominate. You don't have anything to take charge. Kama kuna kitu ambacho kinakufanya usilale, kinachokufanya kuna kitu nataka nitimize, I must fulfill this. Moyoni mwangu kuna kitu ambacho kinaniwazisha, kinanifanya nitafute pesa alafu niwekeze. You must have vision. Kitu kitakachokupeleka juu ni vision. Maandiko yanasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Kitu pekee ambacho kinamsaidia Yusufu kuwa na uwezo wa kujizuia ni ndoto alizonazo. I see I'm going somewhere. I need to have dominion somewhere. Natakiwa siku moja nyota na mwezi na watu 11 wanisujudie. Itatimiaje? Lazima nijizuie. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Watu wanashindwa kujizuia kwenye pesa. Pesa ikija anakula, pesa ikija ni matanuzi kila mahali, yuko kwenye vijiwe vya starehe, yuko kwenye vijiwe vya starehe. Why? Kwa sababu hakuna maono. Kitu pekee kinachoweza kufanya uwe na uwezo wa kumanage pesa yako ni maono ulionayo. Nataka ndani ya miezi 7 niwe nimejenga nyumba yangu nimekamilisha. Hautakuwa unakula kula. Nataka ninunue kitu fulani. Umeona chakula jamaa. No. Sometimes kujinyima sio ubairi. Sio lazima kila wakati wewe unatoa hela, unatoa jamaa yule anatoa hela, anamwaga hela. Ukikutana naye anamwaga hela, sio sifa. Hujui unakoelekea. Kuna tofauti ya kumwaga hela na kutoa. Mtu unayetoa ni kitu umekiweka kwenye budget. Hii pesa nitatoa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hii pesa nitatoa kwa ajili ya kusaidia yatima. Lakini kumwaga mwaga pesa hamna.
Usitoe pesa ambayo haipo kwenye budget yako ili kuwafurahisha watu, ili kuwafanya watu wachangamke, ili kuwafanya watu wakusifie. Don't do that. Pasipo maono watu waacha kujizuia. Unaingia mahusiano leo, kesho umeingia mengine, kesho umeingia mengine. Kesho Israeli yupo na nani? Sasa anampenda fulani. Kesho yuko na nani? Anampenda fulani. Kesho yuko na nani? Dada fulani. Yule mfupi, yule mnene. Yule, come on, you don't have vision. Vision inakupa self control. Vision inakupa kujizuia. Leo yuko na dada fulani, kesho na dada fulani. Come on. Kesho yupo na kaka fulani, kesho kutwa. No, wewe hujui nini unataka kwenye maisha. Ukienda sokoni lazima uwe na budget. Unajua kitu gani nanunua, kitu gani sinunui. Tukija duniani wanawake ni wengi, wanaume ni wengi, ni kama sokoni. Lazima ujue kitu gani unakihitaji unapoenda sokoni. Naomba nionje hiyo nyanya. Naomba nionje hiyo nani. Naomba, no, no. You don't need such kind of relationship. If you have vision, you will stick on your vision. Angalia dada anayeendana na maono yako, anayeendana na tabia zako, anayeendana na misimamo yako, anayeendana na kesho yako. Join with that woman. Sio kila mwanamke anayevaa sketi manake anaweza kaenda na wewe. Yusufu alikuwa na ndoto, na kwa sababu ya ndoto, zile ndoto zinampa kujizuia. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Do you have vision now? Or are you asking God for dominion and you don't have vision? Je, una maono au unamwambia Mungu tu nisaidie, nataka kumiliki, nataka kumiliki. Umiliki cha nani? Kwa namna gani? We ni nani? Unaenda wapi? Ukipata 50,000 umekula yote. Ukipata 100,000 umekula yote. Hakuna kitu cha maana unachowekeza. You don't have vision. Vision pekee ulionayo ni tumbo. Chips zile zimekauka vizuri. Huyu nichukue za 10,000. Unajua kuna kijiwe kipa kimefunguliwa cha kitimoto. Twende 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 twende. Unajua ni muhimu kushirikiana na baraka ukipata 50,000 tukienda tukiipiga pale. Ukichukua hiyo 50,000, hiyo 50,000 wewe unayoichoma ni mtu anamuomba Mungu nipe mtaji. Israeli alianza mtaji kwa shilingi 6,000. Is it right? 6,000, 3,000. Now, wewe unaomba 10,000, mwenzako 6,000 ni mtaji wa biashara. Wewe unamwomba Mungu nipe laki, mwenzako kule anaipiga laki anaiteketeza. Kuna watu wengine wana majibu ya maombi ya watu, wanatembea nayo, wanakula majibu ya maombi ya watu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Nataka moyo wako uwe aware ya kwamba maono ndio ambayo yatakupeleka mahali ambapo Mungu anataka. If you don't have vision, maandiko yanasema pasipo watu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maono hamna, unaangamizwa. Unaangamia. Unaangamia kibiashara, unaangamia kimahusiano. You cannot have dominion if you don't have vision. Mwambie jirani yako huwezi kumiliki kama huna maono. Mwambie tena huwezi kumiliki kama huna ndoto. Maandiko yanasema Mungu akampa ndoto Yusufu kwa sababu anataka mpeleke at the top. Akiwa na miaka 17 Mungu akampa vision, akampa ndoto. He slept and he woke up. I must go somewhere. I must be somebody. Ukiona mtu anatangatanga, hatulii, hajui anachotaka. Hajui anachotaka. Mimi nikwambie ukweli, nilipokuwa naenda kusali kwenye kanisa lolote, nilikuwa najua ninachokitaka. Nilikuwa sitangitangi kwenye makanisa because naenda kwenye kanisa mara moja na hilo kanisa nimepatia kwa sababu I know what I want. Wangapi wananielewa ninachoongea? Leo uko hapa, kesho uko hapa. You don't have vision. Kwa sababu kuna makanisa ambayo they don't fit your vision. Kwa sababu kitu unachokihitaji is just a word. A word. A word that will take your vision there. Huendi kwa sababu lile kanisa wamejaa.
Huendi kwa sababu ile kanisa wako wengi. Huendi kwa sababu ile pastor anavaa suti. Huendi kwa sababu ile pastor amevaa joho leupe. Unaenda kwa sababu kile kinachoongelewa, kinachofundishwa kinanipigisha hatua kila siku. I see myself changing. I see my attitude changing. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio kila rafiki atakufaa. Kuna rafiki ambao hawaendani kabisa na maono yako. Mungu akampa kwanza Yusufu maono. Maono ndio yanayo preserve your dominion. Maono. Maana yake mtu akikosa maono hawezi kuwa preserved. Ni very dangerous kuolewa au kuoa mtu asiye na maono. Kuna wanawake ambao wenyewe wakienda wanapotaka kuingia kwenye mahusiano wanaambiwa eti uliza maono yake ni nini. Na wewe tukuulize maono yako ni nini. Kwa sababu mnasumbua mno. Mnajidai mpo rohoni sana. Nielekeze mkakati wa maisha yako. Na wewe una mkakati gani na maisha yako? Nipe mpango. Mpango wa nini? Wewe wa kwako leta kwanza. Mwambie mimi ni mtu wa jinsi hii, wa jinsi hii, na nimekusudia ndani ya miaka hii niwe nimefika hapa. Nimemkuta mke wangu ana maono ya huduma na utumishi. Sikumuoa tu. Na ndio maana kuna watu ambao wakiingia kwenye maisha ya watu wanaua maono. Kwa nini wanaua maono ya huyo mtu? Kwa sababu hata wenyewe walikuwa hawana maono. Kwa hiyo wanapoingia ndo wanaanza sasa, haya mambo hayawezekani. Hii biashara haiwezekani we, haya maono makubwa we, eki hapa we, we. Ndo mpinzani wa kwanza wa maono ya mume wake. Kwa sababu gani? Yeye alitaka mwanaume ndo awe na maono, yeye hana maono. Tukienda tunachanga hata maono, tunachanga hela. Kila kitu tunachanga. Tunalala mwili mmoja, tunageuka kuwa mwili mmoja, tunalala kitanda kimoja, alafu huna maono. Wangapi wananielewa ninachoongea? Leta maono yako na maono yangu tuchange. Tukishachanga tunatokea tukiwa majitu. Huna maono, kaa pembeni. Stori za kuolewa acha, tafuta kwanza maono. Acha kuwashwa, tulia. Mmenielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Mabinti, acha kuwashwa, tulia. Vijana wa kiume, acha kuwashwa, tulia. Tafuta kwanza maono. Yusufu akuingia kwenye ndoa pasipo maono. Hauna kitu chochote cha kufanya cha kueleweka? Hapana. Mungu mwenyewe akumpa Adam mwanamke pasipo maono, akampa kazi kwanza. Baada ya kupewa kazi, kuna maono yako mbele, kazi iko mbele. Then anafanya ile kazi, Mungu akasema no, no, nimfanyie msaidizi wa kumsaidia haya maono. Wadada, mnanielewa? Punguza kuangalia gentleman. Haya kaka jamani, yani handsome, tall tall. Mimi namuomba Mungu anipe kaka mrefu mrefu. Wafupi mwenyewe mfupi kwanza. Vision. Let vision be a driving force towards marriage. Vision kiwe ni kitu kinachokuendesha kuelekea kwenye ndoa. Ogopa ikiwa si maono. Kwenye kichwa hiki ndiko ambako kuna macho kinaona. Ogopa kichwa kidogo kikikuendesha kwenye maisha, hakina macho. Mmenielewa ninachoongea? Exact. Mwanamke, ogopa ikiwa misisimko ya Coca-Cola ndio inakuongoza uingie kwenye nini? My God, jamani. Kaka nani? Nikajikuta tu. Ogopa ajali ya kujikuta. Make sure you have vision. Anafaa kwenye maono yangu haya, tiki. Anafaa kwenye hiki, tiki. Anafaa kwenye hiki, tiki. Hautafuti mtu mkamilifu, unatafuta mtu anayefaa, anayefit kwenye maono yako. Anafaa kwenye hiki, tiki. Hiki, tiki. Hiki, tiki. Okay, sawa. Kuna watu pamoja na kwamba ni mabikira hawana maono, usioe. Kigezo pekee kisiwe kwamba ni bikira, nimemkuta hajaguswa na mwanaume yote, hajaguswa, hajaguswa. Usimuoe mwanamke kwa sababu ya kigezo kimoja tu, ni bikira. Inawezekana ni bikira ila hana akili timamu. Inawezekana ni bikira hana maono.
Inawezekana ni bikira mdomo kama firimbi. Inawezekana ni bikira ana utulivu mapepe. Vuvuzela. Oa, olewa na mwanamke mwenye maono. Oa mwanamke ambaye anakimbizana na biashara kama hana akili nzuri. Yuko busy. Nini sasa hivi niko nafuata mzigo. Niona nafuata, oh yo, that is the girl. Sasa hivi yuko wapi? Nipo kwenye injili mtaa fulani. Sasa hivi yuko wapi? Yupo kwenye injili mtaa fulani. Sasa hivi yuko wapi? Vision ya, nataka nihakikishe. Nilikuwa naongea na binti yangu mmoja. Akaniambia, nikamuuliza una mpango gani? Akasema mpango nilionao sio kazi za mikono. Nina mpango wa kumvunia Bwana nafsi mwaka huu. So mpango kazi nilionao ni mpango kazi wa ufalme. Mungu amempa kazi na Mungu analipa. Nikamwambia anayevuna nafsi hakosi mshahara. Nikamwambia mshahara wako uko hapo hapo kwenye kuvuna nafsi. Komaa, fanya kazi. Maandiko yanasema avunaye hakosi nini? So make sure you are in the business of harvesting something. Marry that kind of a person. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Make sure you have vision. Ukikaa na mwanaume, inawezekana sasa hivi anajitafuta, ila ana vision very solid. Mke wangu alinikubali sio kwa sababu aliona vitu, kwa sababu aliona mali, kwa sababu aliona nyumba nzuri, kwa sababu aliona sijui gari, kwa sababu aliona nini. Nilikuwa sina kila kitu. Aliolewa na mimi mwenye maono. Na haya maono ndio ambayo yatamlisha, yatamtunza, yatamfanya afurahie kwamba ameolewa na Mbembela. Vision. Nimekaa hapa. Kaa hapa. Now, tuangalie kitu kingine hapa. Wangapi wananielewa lakini ninachoongea? You cannot have dominion if you don't have vision. You cannot have dominion if you don't have vision. Sema amen kama unanielewa. Lakini nataka tuangalie kitu kingine, tuendelee hapo. Kitu cha tatu ambacho tutakuwa tunakiangalia ambacho Yusufu alikuwa nacho ni moyo wa huduma au moyo wa kazi au moyo wa utumishi. Moyo wa huduma, moyo wa kazi au moyo wa utumishi. The heart of service. The heart of service. Mwanzo 37 mstari wa 13 mpaka 14. Kwa nini Mungu anampa nafasi Yusufu ya kuwa mtawala? Yusufu alikuwa na moyo wa kutumika, moyo wa kazi. The heart of service. The heart to serve others. Yeah. Angalia sura ya hiyo hiyo 37, tuanze mstari wa 13. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Wangapi huwa wanaitikia wakati Mungu anawaambia nenda kanisani kuna kazi fulani? How many? Inua mkono, sio dhambi. God bless you my boy. Maandiko yanasema baba yake akamwambia, ndugu zako wako kwenye kuchunga. I want to send you there. Nataka nikutume kule wanakochunga. Akasema mimi hapa. Kwa nini watu wengi Mungu hawapeleki kwenye nafasi? Hawanaga muda wa kuitika. Angalia, tuendelee. Akamwambia, enenda ukaone kama ndugu zako hawajambo. Enenda ukaione Tanzania kama haijambo. Enenda ukaione Afrika kama imetulia, ina amani. Now, it is the heart of service. Ukiona kuna watu ambao Mungu anawainua waseme kweli juu ya taifa, maana yake hawa watu wana moyo kwa ajili ya taifa. How many people understand what I'm saying? Kitu pekee ambacho kinafanya Mungu amtume mtu fulani somewhere ni kwa sababu ameona kuna moyo ndani yake. He is ready to go. Sometimes Mungu akupeleki mahali kwa sababu you are not ready. You are not ready. Anasema nenda ukaone ndugu zako kama hawajambo.
Na kundi nalo li salama. Nenda ukaone Watanzania kama wana amani. Nenda ukaone Afrika kama ina amani. Go and see. Cha kwanza, nenda ukaone ndugu zako. Nenda ukaone. The heart of service. I'm ready to go and to watch over my brethren. Sasa hivi mtu akiinuka, akionekana anaipenda penda Tanzania, unaambiwa wewe ni nani unaipenda Tanzania hivi? Wewe ni nani? You become a threat when you love your country. You become a threat to some people. Threat, great threat. That is very dangerous. When patriotic people appear to be a threat in the nation. So now we can see, even in the Bible, Mungu alimuona, tunaona Yakobo alimuona mtoto wake. Aambia, now I want to send you to your brother. Ukawaangalie kama wajambo. Nenda ukaiangalie Tanzania kama ijambo. Nenda ukaangalie biashara za Watanzania kama hazijambo. Nenda ukaangalie kama Watanzania wanapata haki. So now you see, Mungu anainua watu kwenye media, anainua watu kwenye politics, anainua watu. Hao watu Mungu amewainua, wengine ni wakina Joseph. Wanasimama kuja kuangalia Tanzania, je, kweli iko salama? Tanzania kweli haijambo? Aya, nitume mimi Bwana. Send me, send me. Kabla Mungu hajakupa nafasi, nataka kuwa mwanasiasa. Do you have heart for your nation? Do you have heart for your nation? Do you have heart for Tanzanians? Je, una moyo kwa ajili ya Watanzania? How do you feel when you see Tanzanians are poor and their country is rich? How do you feel? Before God sent anybody somewhere, anaangalia moyo. Do you have heart for your nation? Kuna wakati unafanya biashara, unapofanya biashara ni proof ya kwamba wewe una moyo kwa ajili ya taifa. Kwa sababu ukiwa na pesa utakuwa na sauti, watu watakusikiliza kwenye taifa. Sasa hivi haufanyi kazi maana yake huipendi nchi yako. Watu wanaoilipenda taifa wanafanya kazi. Wanapofanya kazi kuna nafasi tunaitafuta pale juu. Kwa sababu kama ukiwa tajiri watu watakuangalia, watu watakusikiliza. Wanapojadiliana mikakati ya kibiashara ya kitaifa watakuita. Sasa hivi wito unafanya nini? Do you have heart for your nation? So whatsoever you are doing, fanya kama unafanya kwa ajili ya taifa. I want to get somewhere. Wewe uliyekaa kwenye media, umekaa kwenye media, Mungu nataka kupitia media hii, ninapofanya hiki, nataka taifa lijue. Wangapi wananielewa? I'll be the voice to the voiceless. You need that heart first. Maandiko yanasema Yakobo akamtuma akawaangalie ndugu zake kama hawajambo. Maana yake kazi ya Yusufu ilikuwa ni kurudi kwa baba yake kutoa ripoti ya kwamba ndugu zangu hawako salama, ndugu zangu wanashambuliwa, ndugu zangu wanapokonywa mifugo. So even in the nation, Mungu anaweza kainua wanasiasa ambao wanaweza kuwa ni voice. Wakiona watu wanatendewa vibaya, they can speak. They can speak. And this is my prayer. Even in this church, Mungu ainue watu ambao watakuwa sauti kwa ajili ya taifa, ambao watakao watasema hapana, oh Mungu simama kwa ajili ya taifa, ambao watasema we are ready to go for our nation, we are ready to fight for our nation, we want to see the best in our nation. And that is the heart of God. Jana nimewafundisha, in this journey of dominion, you cannot attain it unless you are bold as lion. Hauwezi ukafika kwenye ile nafasi unless you are bold as lion. Maandiko yanasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mungu anataka watu ambao ni majasiri kama simba. Kabla hajamtuma Gideon, cha kwanza alichomuita Gideon, hakumuita you are a coward, alimuita Gideon shujaa. Mpaka Gideon akashuka, come on, Mungu ananiita mimi shujaa. Imagine Mungu amekuita wewe ni shujaa kwenye biashara. Make sure you conquer the markets. Mungu amekuita shujaa kwenye politics. Make sure you become the best in politics. Represent God there. Mungu amekuweka kwenye siasa kama Daniel. Be smart. Show the best.
For righteousness. Wangapi wananielewa ninachoongea? My God. Ninayohubiri hayana emotion. Sema amen. Yanataka akili, yanataka na roho yako. Sema amen. Mstari wa 14. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shechem. Heart for service. I'm ready to go. Niko tayari kwenda kuwaona ndugu zangu. Niko tayari kwenda kuwasaidia ndugu zangu. Niko tayari kwenda kuwatia moyo ndugu zangu. Niko tayari kuhakikisha ndugu zangu wanafanikiwa. Now, this is Joseph. Angalia mstari wa 15. Mtu mmoja akamkuta naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. The heart of service. I'm ready to go. I'm ready to go and seek my brothers. Unapokuwa unafanya biashara, unatafuta ndugu zako. Haujanielewa? Unaposimama kidete kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, unatafuta ndugu zako. One day kile unachokifanya kitakupa sauti ya kuwasaidia ndugu zako. You need to understand me. Maandiko yanasema Yusufu akakutana na mtu kwenye nyika. Kwenye nyika unakoenda kuna watu wengi. Usiogope. Nenda, go and pursue your brothers. Wangapi wananielewa? Kwenye nyika utakutana na wafanyabiashara wengi. Utakutana na wachungaji wengi. Go and don't get afraid. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, let me show you something. Endelea pale. Mstari wa 17. Yule mtu akasema, wametoka hapa maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali kabla hawajakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakafanya shauri juu yake ili wafanye nini? Now listen to me. Kitu ambacho tunajifunza cha nne sasa ni cha nne, si ndio? Cha tatu, cha nne. Cha nne, right. Kitu cha nne tunachojifunza ni dominion and envy. Utawala na wivu. Utawala na wivu. Mahali popote ambapo kuna mbegu ya utawala kuna wivu. Mtu yoyote ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya ukuu, kwa ajili ya ukubwa, utaonewa wivu. Watu watakuchukia, watu watakusema vibaya, watu watakupangia mabaya. The Bible tells us, angalia, jamaa ameenda kuwaona kule with the heart of service, with the heart to serve. Jamaa akiwa anatokea mbali, Yusufu anatokea mbali. Maandiko yanasema ndugu zake wakamwona angali mbali. In the name of Jesus, ninakuombea hali ukiwa mbali Mungu akufiche. Nasema tena, hali ukiwa mbali Mungu akufiche. Kwa sababu adui zako watakuona, watatamani wakuone tokea. Ninakuombea Mungu wa Israeli akufiche. Maandiko yanasema wakamwona toka mbali, wakaona toka mbali mipango yake, wakaona toka mbali namna anavyojiratibu, namna anavyojiweka, wakamwona toka mbali. Listen to me, your enemies will see you. Wataona kwamba ile biashara iliyofunguliwa, ile biashara ikiendelea atatuzidi yule jamaa. Beta tumuue, beta tumwangamize, beta tumfute kwenye ramani. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema wakamwona toka mbali, wakamwona toka mbali, wakaanza kufanya kuratibu. Ninakuombea tena, watakapokuona adui zako wasiweze kukugusa.
Nasema watakapokuona wanaokuchukia wasiweze kukugusa. Maandiko yanasema wakamwona tokea mbali, wanataka wamuue bwana ndoto. Wakamwona toka mbali, na kabla hajakaribia wakafanya shauri. Ni katika jina la Yesu aliye hai, kila shauri la kukuua, kila shauri la kukuzima kisiasa, kila shauri la kukuzima kibiashara, kila shauri la kukuzima kwenye ndoa yako halitafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema tena, halitafanikiwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakamwona toka mbali, wakampangia. Ye ni nani awe mchungaji aliyefanikiwa? Ye ni nani awe mfanyabiashara aliyefanikiwa? Ye ni nani awe mtu mkuu aliyefanikiwa? Ye ni nani ndoa yake inaendelea vizuri na stawi? Maandiko yanasema wakampangia, wakasema ile ndoa lazima ivunjike, wakasema ile biashara lazima ivunjike. Now this man is the man of vision. Envy, wivu, wivu, wivu. Tatizo watu wengi hawapendagi kuonewa wivu, kati hawapendi kuonewa wivu. But Yusufu anatufundisha ya kwamba kama utakuwa na ndoto kubwa utaonewa wivu, na wivu utakupelekea kwenye hatari ya kifo. Na muamini Mungu, humu ndani tutakuwa salama. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya.